Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mfalme wa mbingu na nchi, asante Bwana kwa ajili ya neema yako asubuhi njema tena ya leo. Mungu, ni kwa neema yako umetuamsha salama Bwana. Asante Mungu, maana tangu jana tulilala tukikuhitaji, uwe tu mlinzi wetu Bwana. Maana wewe ndio ulindaye mji, bila wewe Bwana walindao wakesha bure. Bwana, wewe kwa uaminifu wako Mungu umetuamsha salama. Hatukukulipa chochote, hatukuwa sisi Bwana na uweza wa kusema ya kwamba ukae badili yake, badili ya mali zetu, badili ya sifa zetu, badili ya Bwana ya uwezo wetu. Lakini Mungu, ni kwa neema yako na ya kwamba unawajibika juu ya watoto wako. Mungu ubarikiwe sana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu sana. Nasi asubuhi ya leo tukikushukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote umeendelea kutenda na unatenda Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea chini ya miguu yako e Bwana yenye rehema, katika jina la Yesu Kristo Mungu, ya kwamba bila wewe tena Mungu hatuwezi kuanza siku yetu hii bila wewe. Wala usituchukue kutoka hapa Bwana, usituruhusu tukatoka nje ya malango yetu tukiwa watupu, tukiwa wenyewe Mungu le hai, bali Mungu ukaende nasi Bwana, ukaongoze nyaya za miguu yetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Mungu, tunakualika, tunakuhitaji tena, tunakusihi Bwana ukaendelee kuwa nasi. Kumbuke Bwana siku ile Yakobo ameota ndoto akishindana na wewe katika maono. E Mungu ule hai, na hata e Bwana akamshinda huyo malaika wako. Asubuhi alikuwa akianza safari yake ya kuondoka, lakini Yusufu akamzuia na kusema hautaenda bila kunibariki. Maana yake alikuwa anahitaji Bwana wewe uende naye katika maisha yake. Tangu hapo Mungu kamuonekanie ya kwamba kila analolitenda likafanikiwe, ya kwamba kila analolitenda Mungu likaonekane kuwa ni jema katika maisha yake. E Mungu uliye hai, na sisi asubuhi ya leo Mungu, pamoja na ya kwamba umetulinda Mungu, usituache tena, usituache katika siku ya leo. Mungu nenda nasi, tubariki watoto wako Mungu, tupe neema yako ya ajabu sana, tutembee nayo katika maisha yetu, tuweze kuamka ili kila linalotushinda Bwana tukaliweze katika nguvu zako e Bwana. Matendo yetu yaonekane mbele za watu na kukutukuza Mungu le hai, katika jina la Yesu Kristo. Tupe hekima ya kuenenda, tupe hekima ya kutenda Mungu. Tunapokutana na watu aina mbalimbali Bwana, hatuna sisi uwezo wa kusema maneno ambayo yanawapendeza wao, hatuna sisi e Bwana nguvu ya kutenda vile wanataka sana wao, vile kuwapendeza sana wanadamu. Hatuwezi Mungu, tutakosea, tutawakwaza bila kujua Mungu. Tutafanya wakati mwingine tunadhani ya kuwa tu ni njema, lakini kumbe wao wanaudhika. Hivyo Mungu, tupe roho yako Bwana, tupe Bwana mwongozo wako, ya kwamba tutakayotenda Mungu yakawe ni amani pia kwao, yakawe ni furaha na baraka kwao, katika jina la Yesu Kristo Mungu, maana hivyo ndivyo inavyokupendeza wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alivyoishi hapa ulimwenguni, e Mungu, ya kwamba neno lako linasema aliishi katika kimo na hekima, akikupendeza wewe Mungu pamoja na wanadamu. Bwana, tupe neema yako, tunakusihi asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye neema usipunguke juu e Bwana ya familia zetu, juu Bwana ya kazi zetu, juu Bwana ya majirani zetu wanaotuzunguka kazini, nyumbani, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ulinzi wako ndio sehemu ya pekee sana katika maisha yetu Bwana. Mkono wako, uwepo wako Mungu ndio sehemu ya pekee sana yenye thamani katika maisha yetu, mfalme wa amani. Oh, chukua nafasi yako Bwana katika moyo wetu. Hiyo nafasi hamna kitu kingine ambacho kinalingana katika maisha yetu Bwana. Umeshika nafasi yako ya kipekee, ufananishwi Bwana, wala ulinganishwi, wala Mungu hatuwezi kuweka kitu kingine tukasema Bwana imetutosha. Wewe ndio unayetutosha, wewe ndio unayetujaza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ukatukuzwe katika maisha yetu na sisi Bwana. Nenda Mungu kajitwalie utukufu katika yote tunayotenda Bwana, katika baraka, katika heshima, katika kila hali Mungu uliye hai, kama neno lako linavyosema, matendo yenu mema yaonekane mbele za watu, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Mungu, ikawe hivyo kwa watoto wako wote asubuhi ya leo. Mungu, tunalibariki jina lako na likawe baraka kwa kila moja Bwana, katembee nao wakaitwe kwa jina lako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tunaenda kinyume na kila nguvu za adui muovu, mila zake ambazo ameweka, mitego yake, mishale, Mungu haitatupata, tunaizima kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Wao wakija kwa njia moja, ya kwamba wamepanga mpango wa kutuharibu, ya kwamba wamepanga mpango wa kutuangamiza, kama neno lako linavyosema, mwivi haji ila Bwana kuua, kuharibu, Bwana ndio kazi yake Mungu. Lakini sisi tulipinga hayo makusudio yake kwa jina la Yesu, wajapo kwa nia moja ya uharibifu Mungu, sisi tunawatawanya kwa njia saba, wasipatane tena katika jina la Yesu, wasijue hata njia waliojia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mungu aliye hai Bwana, ukasimame peke yako katika maisha yetu. Nguvu zao Bwana hazina nafasi katika maisha yetu, tunazisweta chini katika jina la Yesu Kristo. Majaribu yao, mitego yao Mungu ikapate sasa kuwa haina kazi mbele yetu, isifanye chochote mbele yetu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kama bahari ya Shamu haikuweza kuwazuia wana wa Israeli, Mungu, hizo mitego za shetani ni nini mbele yetu Bwana? Maana moto wako unaenda na sisi, nguvu za uweza wako ni moto katika maisha yetu Bwana, ukaende na sisi tukapite katikati yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Maana sisi tumebeba kusudi lako, tumekubeba, tumebeba jina lako Mungu le hai, tunaitwa kwa jina lako lenye uweza, na hilo jina ndilo lenye mamlaka Bwana, ambalo Mungu tunaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kusiwemo na mitego na takataka yoyote mbele ya maisha yetu, bali Mungu njia zetu zikawe safi na ndefu, tukafike katika makusudio, malengo yetu, mipango yetu Bwana, kila tulioiazimu katika jina la Yesu Kristo ikapate kutimia, ni katika jina la Yesu Kristo. Katika kila tendo na neno tukafanikiwe kama ilivyo ahadi yako Mungu na neno lako juu ya maisha yetu, ya kwamba mkafanikiwe katika kila mlitendalo katika jina la Yesu Kristo, tangu sasa na hata milele. Mungu uliye hai, oh, tunalibariki jina lako Bwana, uishie milele, mwaminifu sana, mwenye upendo sana, mwenye kujaa neema na rehema, mwenye uweza juu ya maisha yetu Bwana, utendaye mambo makubwa na ya ajabu sana. Oh, libarikiwe jina lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, karibu tena.